Na pia tunafuatilia taarifa ambayo sasa inaendelea katika mtaa wa Mathare ambapo viongozi wa NASA wanatarajiwa kuhutubu muda usiokuwa mrefu. Ndio hao wamewasili sasa katika eneo la Mathare. Unakumbuka kwamba awali mwendo wa dhuhuri walikuwa katika mtaa wa Kibra, sasa hivi wamewasili katika mtaa wa Mathare ambako watahutubia wale wafuasi wao. Tutakuwa tukikuletea picha hizo za moja kwa moja watuarifu ama tusikie kile ambacho watakisema kwa wale wafuasi wao. Kwa hivyo endelea kutegea, pindi tu watakapoanza kuzungumza tutakuwa tukikuletea picha hizo. Stephen, labda kwanza kabisa tuanze kwa kuangazia kitengo hiki ambacho unakisimamia kinahusika na nini haswa?
Asante Zubeda. Kitengo hicho cha IPOA kinashughulika na mambo ya kuangalia jinsi polisi wanavyofanya kazi. Tuna pia jukumu la kufanya utafiti vile umesema, kuangalia ni mambo gani, masuala gani ambayo ni ya polisi ambayo yanaweza kuangaziwa zaidi. Pia tuna ile tunaita inspections ambao ni kwenda kukagua stations ama zile facilities za polisi zile vile wanafanya kazi, mahali wanafanyia kazi na vile valivyo. Kwa hivyo kwa wakati huu na wakati wa uchaguzi tulikuwa tunafuatilia ni jinsi gani polisi wanavyofanya kazi yao, ile tunaita operations. Na hiyo ni kufuatia ile sheria ambayo tumepewa na kama IPOA kwamba lazima tuchunguze na tuangalie wakati polisi wanafanya kazi yao wanafanya na njia gani, wanafuata sheria ama wanakiuka sheria, na wakati wanakiuka sheria ni njia gani ambayo inaweza kutumiwa Wakenya kupata haki. Kwa hivyo kazi yetu pia si ati ni kuangalia upande wa raia peke yake, pia polisi tunawaangalia masuala yao. Kwa mfano, wakati walikuwa wanajumuika kwa mambo ya uchaguzi, tulikuwa pia tunaangalia kama masuala yao pia yameangaliwa, wasije wakawa wanafanya kazi na hakuna yule anazungumza yale mambo pia wanayapitia. Kwa hivyo kwa jumla ni kuangalia ni jinsi gani sheria inafuatwa, ni jinsi gani polisi wanafanya kazi, na ni jinsi gani ambapo pia raia wenyewe wanafuata sheria. Maanake pia tunajua raia pia wanageuka sheria, na wakati inageukwa basi inakuwa ni kama kuna vita ama kuna mzozano baina ya raia wenyewe na polisi.
Kwa hivyo kufikia sasa, tangu mlipoanza huu uchunguzi katika vituo vya kupigia kura, tangu wakati wa uchaguzi kufikia sasa, unaweza kutueleza, je, polisi wamekiuka sheria kufikia sasa?
Niseme kwamba kama IPOA hatukuanza kufanya mambo ya kuangalia vile polisi wanavyofanya kazi kwa wakati wa uchaguzi. Hii tulianza wakati tulianza ile ilikuwa inaitwa under IEBC demonstrations. Ndipo IPOA tulisema kwamba lazima tuanze kuangalia ni njia gani ambayo polisi watafanya kazi na ni masuala gani ambayo pia wako nayo na mambo ya security pia itakuwa namna gani. Na kufikia kwa sasa tumekuwa na hiyo kazi na tulifanya kazi vizuri na tulikuwa katika maeneo counties. IPOA tulikuwa 31 counties across the country. Na hizo counties tulikuwa na watu ambao walikuwa wanaangalia polisi wanafanya kazi na njia gani. Na tuseme na hiyo ni maoni ambao tumewasiliana na pia na watu na management ya IPOA na pia board pia. Mahali popote tulikuwa wakati polisi walianza kufanya kazi, kazi ilikuwa mzuri. Hapo hatukuwa na malalamishi ya raia. Watu wakati walienda kupiga kura kulikuwa na utulivu. Watu walipiga laini vizuri vile vile walikuwa na nafasi kufanya, wakapiga kura. Na tuliona pia polisi wakijumuika vizuri na watu. Yale maswala ambao walikuwa ya watu wanauliza maswali, vile walikuwa wanajumuika na wao katika kufanya kazi. Kwa maana kwa mfano mahali mimi mwenyewe nilikuwa huko Kitui South, nilijiangalia vile watu walikuwa wanaongea na polisi na vile polisi walikuwa wanaongea na raia. Kazi ikaenda vizuri, hakukuwa na malalamishi.
Lakini kufikia sasa kuna ripoti zozote ambazo mmezipokea kutoka kwa raia kuhusu ukiukaji wa haki?
Naja hapo. Wakati sasa watu walimaliza makazi yao ya kupiga kura, siku ikaisha na tukaenda hatua ya pili. Sasa ilikuwa ni ile tallying. Pia kulikuwa na amani, hakukuwa na maneno ambayo tuliyapokea, isipokuwa ile tu kusukumana ile ya kawaida, watu wakitaka kujua ni mambo gani ambayo yanaendelea. Lakini wakati matangazo yalikuja kutangazwa rasmi, na sana sana matangazo ya urais, hapo ndio tumeona malalamishi mengi ambayo yameanza kuchipuka. Na sana sana vile umesema, eneo la Nairobi hapa, Mathare, Kibera, Kisumu, Kawangware. Hizo ni maeneo ambazo tumeona watu wakijitokeza kutoa malalamishi. Na sana sana yale ambayo tumepokea ni malalamishi. Hatutaki kusema ni kama tuna uhakika, manake pia kuna zile steps ambazo lazima IPOA tufuate, tuseme pia polisi walivunja sheria hapa. Na hiyo ni utaratibu ile ambao umewekwa kisheria, lazima tufuate. Kama ni complaint watu wameleta complaints mingi. Kwa mfano kwa sasa tuko na complaints karibu 27 Zile tumepokea kutoka Kisumu.
Mm.
Na kuna zingine bado zinaendelea na kupokelewa hata Nairobi. Nairobi kuna zile tumepokea.
Mm.
Mambo yale ambayo hatutaki kudhibitisha kwa sasa ni vile yale tumepokea, jinsi watu walivyokufa. Maanake lazima tufanye pia uchunguzi wetu, tubaini kweli kama ni polisi walihusika na vile na jinsi walivyohusika na kama walikuwa wanafuata sheria.
Mm.
Maanake pia polisi pia wako na jukumu la kufuata sheria wakati wanavyofanya kazi, vile kazi yao ile wamepewa pia kisheria.
Mm.
Na hiyo wakati wanafunja na watu waleta malalamishi kwetu, tunafanya uchunguzi wetu, tunasema huyu alivunja sheria. Na kama alivunja sheria pia, wacha sheria pia ifanye kazi. Ni sisi ndo tunafanya uchunguzi, tunatoa ile evidence tuko nayo na ile ambayo tumepata kutoka kwa raia, alafu tunapelekea ODPP, ile ni the Director of Public Prosecutions, ambaye ndiyo kuna jukumu la kupeleka hiyo kesi kwa mahakama.
Mm. Mm. Naam, kwa hivyo umetueleza visa ambavyo mmevipokea 27 ni kutoka Kisumu. Unaweza kututajia maeneo mengine labda mmepokea visa vingapi? Mm.
Nairobi kuna pia zile ambazo tumepokea na kwa sasa yale ambayo tumepokea kulingana na our monitors wale walikuwa yani Nairobi, kuna vifo tatu zile ambazo tunasema hizi kweli ni rasmi zimekuja kwetu.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Kuna kwa mfano ile kifo ya msichana yule wa Mathare, the 9 year old, hiyo tumepokea kwetu.
Mm. Mm.
Na kuna ingine la Korogocho ambayo pia tulipokea, na kuna ingine pia moja la Kawangware.
Mm.
Zile tunasema hizi ni rasmi, lakini hatusemi hizo ndizo za mwisho, manake pia tuko wazi kupokea malalamishi yoyote yale.
Mm. Mm. Mm.
Tumesikia mashirika ambayo wanasema pia kuna wako na evidence kwamba kwa watu 25 wameuawa. Kwetu hatuwezi kusema, hatuwezi confirm ama kudeny. Kila kilichopo ni walete malalamishi kwetu kama polisi wenyewe walihusika, na tutafanya uchunguzi kwa njia ambayo inastahili.
Kwa hivyo kwa haya yote ambayo yamewasilishwa, tuseme kwa mfano yale ya Kisumu, ni raia wenyewe wamewasilisha au ni mashirika? Nani amewasilisha kwenu haya malalamiko?
Ni tumetumia mbinu tofauti.
Naam.
Kuna mbinu tofauti ambazo watu wanaweza kuleta malalamishi.
Mhm.
Kuna wale watu tulikuwa wa maafisa wa IPOA, wale walikuwa chini upande wa Kisumu, wale walikuwa on the ground na walienda wakadocument, wakachukua hizo kesi.
Mm. Mm. Mm.
Kuna mashirika pia ya kijamii ambao pia wanafanya, na tunawaambia pia waendelee na kukusanya habari ili wanaweza pata na walete kwetu.
Mm.
Kuna pia kwa mfano other government agencies zile wale wako kule mashinani pia wanaweza kuleta malalamishi. Na kwa mfano tuseme kwamba social media tumeona imekuwa very active, eh?
Mm.
Imekuwa na malalamishi mengi, lakini tunawaambia malalamishi lazima pia kuja kirasmi, si kupitia kwa mitandao.
Naam.
Maanake mitandao inaweza kuwa yazungumza mambo mengi, lakini mengine inaweza kuwa hayana msingi wowote ule.
Mhm.
Kwa hivyo
Kwa hivyo mtu akileta ule ushahidi, labda ni kukatize hapo, anastahili kuja na malalamiko na pia na ushahidi, au nikikuja kwako kwa mfano hii leo niwe nataka kukueleza jambo, nastahili kufanya nini? Nastahili kuja na nini?
Aha.
Mm.
Wakati unapofanya malalamishi kwa IPOA, manake sisi tuko na jukumu la kisheria, hatuwezi kufanya allegations kama Wakenya wale wengine.
Mm.
Tuko na jukumu ambalo lazima tufuate.
Mm.
Wakati mtu analeta malalamishi kwetu, cha kwanza ni unaweza kuleta malalamishi kwa niaba yako ama kwa niaba ya Wakenya wengine ama kwa niaba ya shirika ama kwa niaba ya mtu yoyote yule.
Mm. Mm. Mm.
Bora tu uwe uko na information, yani jina yake ni nani, ametoka wapi na nini ilifanyika kwake, na next of kin, wale ambao ni wa ndani wa karibu kwake ni kina nani, na mawasiliano tunaweza kuwapata namna gani.
Mm.
Manake tusipopata haya mambo itakuwa ni ngumu kufanya pia uchunguzi. Na kwa hivyo ndio tunawaambia Wakenya wakati wanafanya malalamishi wafanye, na pia kwa mtandao wetu wa IPOA kuna ile fomu ambayo iko kwa online, wanaweza pia kuleta haya malalamishi kupitia huo mtandao.
Mm.
Lakini cha muhimu ni kwamba watupatie habari kamilifu, wasitupatie habari ambayo ni nusu nusu, maanake tukaanza kufanya uchunguzi inakuwa pia ngumu kufuatilia mtu ambaye hatuna contact zake,
Kwa hivyo sasa hayo maelezo ni kumhusu yule ambaye ameathiriwa.
yule ameathiriwa.
Si lazima nijue jina la yule afisa ambaye namtuhumu kuhusika.
Si lazima ujue, si lazima.
Si lazima.
Si lazima. Na tuseme pia ni jambo tumekuwa tukihimiza kama IPOA, na pia ni ukuzaji wetu wa demokrasia yetu. Wakati tunafanya policing work, tumekuwa tukisema polisi pia watumie vyombo ambavyo wanaweza kujulikana na raia.
Mhm.
Maanake hiyo kujulikana pia ni kuwajibika, wasifanye kazi kama wanajificha.
Naam.
Maanake hiyo kujificha pia ndio inaleta masuala mengi kwamba malalamishi ni kwa polisi, lakini wakati wa polisi wanasema tunafanya kazi kisheria, pia waonekane wao ni polisi, namba zao zionekane wazi, usifiche, maanake unafanya kazi ya kisheria. Na pia huwe na kuna ile tunaita name tag, pia name tag ionekane huyo ni afisa wa nani na hiyo namba yake ni gani. Maanake hiyo tukiletewa kwetu na ni malalamishi, itakuwa rahisi kufuatilia.
Na kama niko na ushahidi pia naweza kuuleta. Tuseme kwa mfano nimenakili kwenye video, hata kama ni kwenye simu au nimempiga picha yule afisa akitekeleza jambo kama lile, mnakubali ushahidi kama huo?
Unaweza kuleta. Hapo sawa kabisa. Hapo sawa kabisa. Hapo sawa kabisa. Na tunaona Wakenya wamekuwa na simu ghali, manake wanachukua video, wanachukua hiyo WhatsApp group wako nazo. Bora tu huwa ni evidence. Evidence kwamba huyu ndio alifanya kitendo kibaya ambacho akipatana na sheria. Huo umechukua picha, huo umechukua video, leta kwetu.
Naam.
Manake sisi tukishapokea hiyo tunaanza kuingiza kwa system yetu na kuanza kusema tuanze kufanya uchunguzi. Na niseme pia kwamba hiyo sio jambo la IPOA peke yako kuchukua hiyo evidence. Manake hatuwezi kuwa kila mahali. Na mambo mengi ambayo yanafanyika pia hatupo hapo. Lakini mahali tuko sisi wenyewe tutachukua hiyo evidence. Na mahali Wakenya wako tunawaambia pia waweze kueneza hiyo njia ya kuchukua evidence ndio walete kwetu. Tumekuwa na shida kwamba tukianza kufanya uchunguzi, evidence ile ambayo inastahili ile threshold tunasema hii ndio inastahili kuweza kukua upeleke kwa kitengo cha pili, kama ni kwa ODPP tunapoteza. Na wakati hiyo inapotea, basi yale malalamishi pia lazima yapotee. Manake kama hakuna evidence, na sheria yetu pia ni tunaijua vile ilivyo, lazima mtu awe na evidence, aseme tuko na hii evidence, basi twende kotini ndio tuweze kufuata sheria vizuri. Maanake ni mambo ya haki, masuala ya haki lazima tufuate pia sheria vile inavyosema.
Na katika haya maswala ya haki, kuna wale ambao wanatuhumu maafisa wa polisi kwa kutumia nguvu kupita kiasi, na pia mmepokea hizo ripoti kwamba walisababisha maafa katika maeneo mengine. Labda tueleze kama taifa, uchunguzi wenu umefikia wapi kufikia sasa? Je, kuna uchunguzi ambao tayari umekamilika na labda kuna afisa ambaye amepatikana kuwa na hatia, au kwa sasa mmefikia uchunguzi wapi?
Mahali tumefikia, manake tulikuwa kwa uwanja huko tukifanya pia monitoring vile polisi walikuwa wanafanya kazi. Hatuwezi kusema tumepiga hatua zaidi ya mambo ya kuinvestigate. Lakini ile preliminary, ile kuchukua tu evidence ile hapa na hapa, kukusanya kidogo mahali ambapo tunaweza tumejaribu. Lakini kufanya ile intensive investigation, tuseme ni ofisa fulani, kama ni bunduki ilitumika, tupue na huo ushuhuda na ushahidi kusema kwamba ni polisi fulani, maanake ni yeye alikuwa amepewa hii bunduki hili na akatumia bunduki yake vibaya na ikaleta maafa hapa. Sasa hiyo ni kazi na haiwezi kufanyika na siku moja.
Naam.
Manake pia lazima tuangalie records. Nani alikuwa amepewa bunduki ngani, ilifanya kazi gani, ilifanya wapi. Sasa hayo mambo ni lazima tutumie pia utaratibu. Na ndipo tunasema pia uhusiano wetu na polisi lazima ukue imara kabisa. Manake polisi pia na tunawaheshimu, manake tumeona wamepiga hatua zaidi kusema kwamba polisi pia wanataka waonekane ni watenda haki, hawataki kulaumiwa kila wakati. Na tunapoenda wakati wa kuchukua hiyo evidence kutoka kwao, tumeona wengine wanatuambia kweli, kujeni mchukue hii evidence tueneze masuala ya haki Kenya yetu. Kwa hivyo tunaomba zaidi tukaenda hatua hiyo ya pili kuchukua hiyo evidence mahali kama ni records, kama ni the arms movement na vile sheria bunduki zilipeanwa, nani alipewa bunduki gani, ilifanya kazi wapi, ilifanya vibaya kama ilifanya vizuri, tuweze kuwa na hiyo ushuhuda, tuweze kupiga hatua kwenda mbele.
Na umetutajia awali kwamba kuna kama shirika la kutetea haki za kibinadamu ambalo lilisema jana kuwa kuna raia 24 ambao wamefariki kufikia sasa. Tuliona pia viongozi wa NASA wakitoka na mabaki ya risasi wakisema kuwa kuna watu 100 ambao wameuawa. Je, NASA na tuseme Human Rights wamewasilisha hayo malalamiko kwenu na labda wameleta kama hayo mabaki ya risasi kama ushahidi kufikia sasa, au wamepiga ripoti zozote?
Siwezi kukana kama wamefikisha, manake bado tulikuwa kazi nje sisi wote. Kuna wale wanaweza kuwa wameleta kwetu kwa ofisi, kuna wale walikuwa Nairobi, lakini sijui kama bado nimefika. Kile tutaomba kwa wakati huu ni yote yule ambaye ako na evidence yote ile, iwe ni mambo ya maafa ya watu 21 ambao wamekufa, iwe ni mambo ya malalamishi yote yale wako nayo, Kesho sisi wote tuko kwa ofisi. IPOA tumerudi, tutakuwa kwa headquarters, tutapokea malalamishi yote yale watu wako nayo. Kenya National Commission on Human Rights tumekuwa tukishirika na wao tukifanya hii kazi ya monitoring, lakini wao wanaangalia sana mambo ya haki za binadamu. Sisi tunafanya mambo ya policing, na polisi walifanya kazi namna gani? Kama walivunja haki za binadamu, basi tuko na jukumu kama IPOA, na walisema hivyo kwa taarifa yao jana kwamba IPOA lazima ichukue jukumu, na tuko tayari. Wakileta malalamishi yao kwetu, tutayapokea, tutayachunguza, na tutaingiza kwa mtandao wetu tuangalie kama kuna ushahidi wa kutosha wale polisi ambao walifanya madhara kwa Wakenya.
Na mnapoendelea na huu uchunguzi, naona wengi wanauliza hili swali. Je, mnaweza kukiri kwamba kweli polisi walitumia nguvu kupita kiasi na polisi walitumia risasi? Mnaweza kukiri kwamba kweli hilo lilifanyika?
Hatuwezi kukiri kama manake vile nimesema ni vigumu kuwa mahali kila mahali kujua nini kinatendeka. Manake pia tunasema hii ni jukumu la kila Mkenya. IPOA tunafanya sehemu yetu ile ambayo tunaweza. Lakini tunaomba zaidi mahali ambapo Wakenya wenyewe walishuhudia. Manake siwezi kusema mahali ambapo mimi mwenyewe sikuona wakitumia nguvu. Kwa mfano mahali nilikuwa nafanya monitoring, hakukuwa na visanga vyote, watu walipiga kura, wakangojea matokeo, wakarudi kwa shughuli zao, wakaanza kufanya kazi na hakuwa na hata maandamano. Kwa hivyo siwezi kusema polisi walitumia nguvu, manake sikuona na sina hiyo evidence kusema walitumia. Lakini mahali kama ni Kibera na kuna wale ambao wako na hiyo evidence polisi walitumia, basi IPOA liko hapo.
Lakini kukiwa na vurugu kama hii, hamtumi maafisa wenu kwenda kuchunguza? Hakuna maafisa labda kwa mfano ambao wameenda Mathare ama Kibra ama Kisumu kwenda kuchunguza kweli kuona kile ambacho kilikuwa kikiendelea?
Tuko nao. Hata Nairobi tulikuwa nao, manake kuna wale walikuwa wanapiga kura Nairobi, walikuwa tukianza hata vile harakati ziliendelea baadaye, walikuwa na ndio sababu nasema the evidence kwa wale ambao walikufa watatu, wale ambao tuko na hakika ni afisa wa IPOA wenyewe walienda chini wakachukua, wakaona hii ni kweli ni kifo ni bunduki lilitumika hapa. Basi hapo wako na enough information to say the force was used. Excessive force was used because kwanza kuua, sisi kama IPOA tunasema hapana, maanake pia polisi wako na jukumu la kutumia bunduki, ni kweli, lakini si kutumia bunduki kuua watu. Hiyo tunasema haiwezekani na si kupitia sheria. Kuna wakati ambao polisi wanaruhusiwa kutumia bunduki, kwa mfano kama wao maisha yao yamo hatarini, na kulingana na vile tunaona kwa mitandao na vile watu walikuwa wanasema, watu walikuwa wanakuja kwa maandamano. Maandamano si kumaanisha kwamba kama polisi wa hatari. Maanake kama kulikuwa na hatari, tungeona watu wakirusha vyombo, wakirusha vya silaha pia, lakini kutumia silaha kuua, hiyo ni kitengo kingine cha kisheria ambacho hatukuona kama kilikuwa kinastahili kutumika kwa level mahali ilikuwa. Kwanza yule msichana wa Mathare huyo hata polisi wenyewe wanasema alikuwa kwa nyumba. Ile wanasema ni stray bullets. Swali ni kwamba kwa nini tutumie live bullet kwa wananchi? Na maanake tunajua pia kuna zile tear gas za kutumia kwa kudisperse watu, kuna ile rubber batons na pia kutumia kwa kudisperse watu. Kutumia live bullet kwa watu, hiyo tunasema ni excessive, na hiyo tunaweza kusema kweli mahali ilifanyika ilikuwa excessive force.
Kwa hivyo unakiri kwamba polisi wamevunja sheria kwa kutumia risasi wakati huu wa maandamano ambayo yamekuwa yakiendelea.
Yes. Live bullet, we say, IPOA, we stand, we say no to it. Live bullet against Kenyans, we are saying no to it. Lakini kama ni tear gas, bila vitu ambazo ni za kutoa machozi tu machozi, lakini kuua, hiyo tunasema ni hapana. Na pia nafikiri pia huo ndio msimamo wa inspector mwenyewe, wa Inspector General of Police.
Lakini kuna mmoja hapa ametuma huo ujumbe akiuliza idhini ya afisa kutumia risasi inatoka kwa nani? Kwa sababu hawawezi kuwa wameenda Mathare na Kibra wakaanza kufyatua tu risasi kama hawajapokea amri kutoka kwa mtu. Je, amri hiyo inatoka kwa nani?
Sasa hiyo amri ndio inafanya IPOA iingilie na ifanye uchunguzi. Hatuwezi kusema nani alitoa hiyo hoda watu wakuwe wawawe. Na wakati tunafuatilia hiyo, tunafuatilia the operation commander, nani alikuwa commander wa hiyo area. Manake yeye ndiye alikuwa anastahili kuongoza kikosi chake kuambia ndio tutunze amani, lakini hakuna kutumia live bullet. Kwa hivyo yule komanda wa hiyo area ambao alikuwa ana hao askari wake, lazima tujue ni nini kilifanyika ndio askari waanze kutumia live bullet against Kenyans. Iwe ni Mathare, iwe ni Kisumu, iwe ni Kibera, iwe ni wapi, hiyo haistahili.
Kwa hivyo
Na hata polisi wenyewe, sisi kama IPOA tulijumuika na tukasema polisi wakuwe trained kabla ya kwenda kufanya nini, kufanya mambo ya ku provide security kwa wakati wa elections. Na tukasema wakuwe trained on crowd control, lakini bado tunaona hatuwanja piga hatua kuhakikisha kwamba wakati mambo yanachipuka vile yanachipuka baada ya announcements, ni njia gani watatumia kuhakikisha kwamba ndio watu wako na haki ya kufanya maandamano yao, na pia polisi wako pia hapo kulinda usalama, wahakikishe watu kama ni maandamano wao wako kwa barabara, lakini wasivunje mali ya watu, because polisi pia wako na jukumu la kulinda property. Na wakati property ya watu pia inavunjwa, basi hiyo nao ni raia pia na wanaenda kinyume na sheria.
Na umetuthibitisha kuwa umeona ushahidi kuonyesha watu watatu waliuawa kwa kupigwa risasi Nairobi, na yule mtoto mmoja yule alipigwa risasi. Kwa hivyo sasa kile ambacho kinaendelea ni kubaini ni nani aliyempiga risasi. Kwa hivyo tutaona mtu yote akiwajibika katika masuala haya ambayo yameshuhudiwa, na atakayewajibika ni nani? Kwa sababu kama yule mtoto anapigwa risasi, yuko chumbani, yuko nyumbani, hajafanya makosa, hajaenda kuandamana, hakupiga kura.
Kweli.
Kwa hivyo nani atawajibikia kifo cha huyo mtoto na wengine ambao wameuawa kufikia sasa?
Wa kuwajibika pale ni yule mwenye kutumia risasi vibaya. Hatujui ni nani kwa sasa, lakini silaha ilitumika ikawa mtoto. Silaha ilitumika ikawa mtu wapi? Kawangware. Silaha ilitumika ikawa watu wapi, wengine wapi? Kibera. Kwa hivyo wale wenye kutumia risasi na ambao walitumia vibaya, sheria lazima ifanye kazi. Sisi tutafanya juu chini kama IPOA, na ni jukumu letu tumepewa na sheria tufanye huo uchunguzi. Na pia polisi pia wanafanya uchunguzi. Na pia ODPP pia kuna hiyo jukumu pia kufanya uchunguzi. Kwa hivyo sisi hawa mashirika yote tunatumia hela za wananchi, lazima pia tuwajibike kujibu maswali ambayo raia wenyewe wanatuuliza. Nani alitumia bunduki yake vibaya na ni kwa nini alifanya hivyo? Kwa hivyo kufanya hivyo, iwe kama yeye mwenyewe atasema maisha yake ilikuwa hatarini, itakuwa ni yeye mwenyewe atoe ushuhuda kweli maisha yake ilikuwa kwa hatari, ndio akatumia nini? Silaha. Kama maisha yake ilikuwa hatarini, ama alikuwa analinda mtu ambaye mwingine maisha yake ilikuwa hatarini, akaona pia atumie nini. Lakini kama hiyo haijitokezi wakati tunafanya uchunguzi wetu, basi itakuwa ni vigumu kusema kwamba polisi hawakutumia mamlaka yao vibaya.
Basi nitakuwa nikirusha pia maswali ambayo yanaingia kutoka kwa watazamaji, na hapa kuna mmoja anasema, lakini pia sioni haja ya kuingilia polisi sana, juu wao pia ni binadamu, kwa nini wapigwe na mawe wakati wa kulinda amani? Swali ni je, watangoja wapigwe kwa mawe na wanatakiwa kufanya nini wakati kama huo? Tuseme wakati ambapo polisi labda anakabiliwa na mtu ambaye amebeba mawe au kifaa butu, anastahili kuchukua hatua gani?
Swala nzuri sana hapo. Kwanza tujue polisi, sababu ya wao kuitwa polisi ni Wakenya kwanza. Wao wakasema kwamba wanataka kazi ya polisi, wakachukuliwa kama Wakenya, wakaingizwa kwa kitengo cha ile tunasema training, wakafunzwa mafunzo ya polisi anastahili kufanya kazi yake na njia gani, afuate sheria na njia gani, na atumie bunduki na njia gani. Swala la kusema polisi kila hata pia wao wenyewe wako hatarini, ni kweli polisi pia wako hatarini na tunajua hayo, lakini wamepewa silaha na ndio wamepewa silaha kulinda Wakenya. Hakuna Mkenya amepewa silaha kulinda Mkenya mwingine. Ni polisi ndio wako na hiyo jukumu la kulinda. Na hiyo silaha ambayo wamepewa, wakati inatumika, kuna pia sheria ambayo lazima ifuatwe, hiyo bunduki ama hiyo silaha ambayo polisi wamepewa ikitumika. Kwa hivyo wakati inafunjwa, ndio tunasema lazima tu investigate, tujue kama walifuata utaratibu ule unastahili ndio watumie silaha. Kwa hivyo tusione kama polisi pia sio binadamu, ni binadamu, na sisi wenyewe kama IPOA ndio tunasema hata kwa wao wenyewe wakati tulikuwa tunafanya monitoring, tulikuwa tunaangalia pia the welfare. Wale walikuwa wanapelekwa vituo vya kupiga kura, ile kazi walikuwa wanafanya, welfare yao, yale mambo yao ya binadamu, nani alikuwa anashughulikia na yalitimizwa ama hayakutimizwa. Na hapo ndio maanake IPOA mahali tumewekwa ni mahali sambamba sana, kwa maanake tunaangalia upande wa raia na pia upande wa polisi. Wakati tunasema sheria imefuatwa, Mkenya pia anakuwa na uwazi, na pia polisi pia upande ule mwingine wanakuwa na uwazi. Lakini wakati tunaegemea upande mmoja kuangalia kama polisi ndio wanaumizwa zaidi ama ndio wanapigwa mawe, Hatuwezi kusema pia polisi hawana bunduki, wako na bunduki, lakini kuna ile tunaita proportional use of force. Huwezi kuniambia live bullet na kwa mfano mtu amebeba kijiti akifanya maandamano yake, live bullet na kijiti hakuna uhusiano hapo, hakuna proportionality on use of force. Ndio tunasema wakati polisi wanafanya kazi yao waangalie zaidi. Live bullet ni wakati wa kuitumia, ni wakati ambao wewe kama afisa wa polisi maisha yako yako hatarini. Kwa hivyo uko na haki ya kutumia hiyo bunduki yako, ama maisha ya Wakenya wengine yamo hatarini, uko na haki. Na wakati hiyo inafanyika, basi hata ipo nasema polisi hapa walifanya kazi kulingana na kisheria.
Na kuna mwingine anauliza polisi anapouawa pia ana haki?
Polisi vile nimesema, polisi pia ni binadamu, hawastahili kuuawa pia. Wakati wao wenyewe wanauawa, hata sisi wenyewe tunasema polisi wana haki, hawastahili kuuawa na Wakenya. Na niongezee kusema kwamba Kenya mahali tumefika ni tunakuza demokrasia yetu. Na demokrasia yetu hatuwezi kuikuza wakati pia tunasema maisha ya kila mtu yako hatarini. Hiyo haiwezi kuwa demokrasia. Lazima tukomae, tuanze kusema tunafuata sheria, tunafanya kazi kisheria, tunajumuika na Wakenya wale wengine. Pia polisi wakati wao wako kazini ni Wakenya na wanajumuika na Wakenya. Na tukuwa na huo uwazi kusema kama jambo limeenda vibaya, tuseme hili limeenda vibaya. Na pia tuhimize kwa viongozi. Na manake nimeona pia kuna mikutano inaendelea kuandaliwa. Wakati viongozi pia wanahutubia kwa Wakenya, wawahutubie njia ya kueneza kwamba tufuate sheria. Na kama tumeathiriwa na kuna jambo ambalo pia sio mzuri, pia sheria ilifanya kazi. Manake tukiendelea kusema kwamba hatutii sheria, hatuendi kotini ama hatutaenda kotini, basi hiyo kasumba inaendelea kuwa vibaya kwa Wakenya. Manake wanaanza kuona zile institution ambazo tuko nazo za kueneza demokrasia yetu hazina kazi. Manake tukisema mahakama hayana kazi, basi itakuwa ni ile tunasema ni jungle law ambao itakuwa ngumu kuwa na nchi kama hiyo.
Kuna mmoja hapa ameuliza swali ambalo siwezi kulipita. Anasema kwa mara kadhaa umesema kwamba wakati afisa wa polisi maisha yake yako hatarini. Tufafanulie, maisha ya afisa wa polisi yanakuwa hatarini wakati gani?
Aha. Na hiyo ndio tofauti ya askari na Mkenya halisi. Vile nimesema, askari wenyewe wamepewa mafunzo, wanajua wakati wao, wakati maisha yao yamo hatarini, na wao wenyewe wako na jukumu la kuangalia mahali mwenyewe, mahali niko kwa hatari. Maanake hiyo ni yao, sio ni Wakenya watasema polisi ako wapi kwa hatari. Uamuzi wao ni kulingana na vile Wakenya wenyewe wanajiandaa, wanajikusanya, vile wanafanya mambo yao. Na IPOA tumesema kwamba polisi wanataka more training. More training in public order management. Hapo tumeona na tumeshuhudia wakati tumeanza kufanya hii mambo ya kufanya monitoring of police operations, iwe ni wakati wa maandamano, iwe ni wakati tulikuwa under IEBC demonstrations, iwe pia ni wakati watu wanaandamana wakati huo baada ya uchaguzi. Public order management is a skill. Na tunaangalia ndio tunasema kama hiyo haitatiwa kigezo zaidi katika mambo ya polisi itakuwa ni ngumu. Manake hatuwezi kusema wakati watu pia wanaandamana ati polisi pia wako kwa hatari kwa vile tu watu wanaandamana. Hiyo ni haki imepeanwa kikatiba. Article 37, watu wako na haki ya kujumuika, ku assemble, to associate, wako na hiyo haki. Na wakati wanafanya maandamano yao, hiyo ni haki imepewa kikatiba. Kwa hivyo polisi lazima wajiulize, hawa watu wako na madhara gani kwangu wakati wanafanya maandamano yao? Hakuna mtu amekurushia kitu ama hakuna mtu amekuchapa. Wewe uko na nguvu zaidi, maanake umepewa silaha, unastahili kutumia hiyo silaha yako na ile njia ya kisheria. Kwa hivyo haya mambo ya kusema ni wakati gani ambao tunaweza kusema polisi wako maisha yako kwa hatari, ni polisi wenyewe waweze kuamua mahali tumefika sasa, hii ni hatari ama si hatari. Na hiyo ndio tofauti ya raia wa kawaida na polisi, maanake wao wamefunzwa na wamepewa pia silaha za kuhudumia taifa.
Shukran sana. Naona leo jumbe nyingi ambazo zinaingia ni kumtetea polisi. Wanasema kwamba mara nyingi tunaangazia raia, tunasahau pia polisi ni binadamu, kana kwamba tunawaona wao hawastahili kujikinga.
Kweli, kweli.
Lakini nasema shukran za dhati kwa yale ambayo umetueleza kufikia sasa. Mtazamaji, muda umetupa kisogo kwa sasa. Naona jumbe ambazo nyingi mmezituma, lakini tunatumai kwamba zimeweza kujadiliwa katika haya majadiliano. Tukutane mwendo wa saa 1 kwa taarifa za KTN leo. Mwendo wa saa 1. Jina langu ni Zubeida Koome. Nasema Shukran sana kwa mgeni wetu ambaye amekuwa hapa studioni na kwako wewe kwa kutazama. Sina la ziada kwa sasa, kwa heri.